Mipaka, ongoza, wanajeshi kambini, ongoza, ongoza, amani kanisani, ongoza Baba. Wananchi wamepoteza makao, wengine hadi familia zao. Wananchi wamepoteza makao, wengine wale familia zao. Baba, amani, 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 amani.
Yeah, sisi ni wanyonge bila ya amani yako, mengi tumetenda kinyume na mawazo yako. Mioyo ya chuki ametuvalisha shetani, ameleta uzushi, amefanya sote tukosane. Mungu kwako suluhisho, yote hapa tuna mwisho, komesha hivi vitisho, Yesu kwako ndo mwanzo. Yeah, sitaki kuishi kama Dario, tamaa ya nyumba, life kodi na magari yo, kaskazini magharibi kote vilio, vita vya nchi vimetuacha kwenye shari yo. I got cool and you know that I'm here for peace. See, we cannot do it when you beat the preach. Yeah.
Amani, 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 Mwenyezi Mungu tujalie. Amani, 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 Mwenyezi Mungu tujalie.
Yo, SAUTI ZA RADI out here. Yeah, embracing peace, love and unity. Wow. Yankee Kenya, Pastor Manucho, we're blessed.
Ya, hiyo ni nyimbo ya amani ambayo tulipiga watu watatu, Yankee Kenya, Pastor Manucho ambayo ni mimi na Y Blessed. Ya, nyimbo hiyo ya amani kama nilivyotangulia kuambia ni kwamba tulikuwa tumeandika nyimbo hiyo ili tuombe amani katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hatukutaka itokee kama vile ilivyokuwa miaka hiyo iliyopita 2007, ambapo kulikuwa na vurugu, watu wengi wakakosa makao, wengine wakakosa mpaka maisha kwa sababu waliuawa. Sasa ukabaki vilio katika mafamilia. So hatukutaka itokee kama ilivyotokea, tukabidi sasa tutangulize Mungu, kwa sababu unaambiwa kila kitu unachofanya, kila jambo unalofanya katika maisha yako, mtangulize Mungu kwanza ili akuongoze, kwa sababu Mungu ana mawazo mema kwa ajili ya maisha yetu. Sasa tulivyomtanguliza Mungu katika hiyo election ya hii mwaka jana, na Mwenyezi Mungu akawa mwaminifu, akaleta amani katika nchi ya Kenya, kwa sababu election ilipita salama na wakaelewana, na sasa tuko na amani, tunaweza kutembea mahali popote, tukaingia mahali popote, tukafanya hivi na vile, kutoka kaunti baada ya kaunti, kwa sababu Mungu alileta amani katika nchi ya Kenya. So nashukuru sana Mungu kwa ajili ya kutujibu katika nyimbo yetu ya amani, kwa sababu si rahisi kujibiwa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupenda na anatujali katika nchi ya Kenya. So nami pia ningependa niwaambie, chochote mnachofanya, chochote mnachokitaka katika maisha yenu, tanguliza Mungu kwanza. Endelea. Maybe katika maisha yako, maybe katika familia yako hauna amani, muombe Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kama nilivyomuomba mimi akanijibu, pia yeye atakujibu, kwa sababu Mungu ni yule yule, Mungu wangu na Mungu wako, kwa sababu ni Mungu wa kila mtu katika hii dunia. Unapomuomba na ukimaanisha ndani ya moyo wako, atakutendea. So usijidharau ukaona kwamba uko chini, usijidharau ukaona kwamba wewe ni mnyonge, wewe ni mwenye dhambi. Mungu anasikiza kila mtu. Ina depend ni wakati gani unamuita. So wewe usife moyo katika maisha yako. Ningependa kuwashukuru nyote ambao mmetegea katika live ambayo nilikuwa nimeingia. Mungu awabariki tena sana na wazidishie katika maisha yenu. Na wale mnaoendelea kunisapoti na mlionisapoti pia, ningependa kwamba nasema kwamba Mungu awazidishie katika maisha yenu. Chochote kwa kimepungua katika maisha yenu, Mungu awabariki sana na awazidishie, kwa sababu mmefanya jambo muhimu katika maisha yangu, kwa sababu mmenisapoti katika chaneli hii. Hapo ni kweli mnasapoti huduma ya Mungu, na ukisapoti huduma ya Mungu unamsapoti Mungu mwenyewe. So Mungu awabariki tena sana. Nashukuru sana kwa time yenu, na Mungu awazidishie katika maisha yenu. Tukutane tena siku nyingine. Mungu awabariki tena sana.